Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Bado mpendwa mtazamaji, tunaendelea katika kutaja sababu ambazo zinaleta migogoro katika ndoa, alafu insha Allah tutakuja kuangalia utatuzi wake ni nini, tufanyeje. Tutaangalia sababu yenyewe na utatuzi ni upi. Kuna baadhi ya sababu tukizitaja tu tunazungumzia na utatuzi pale pale. Nyingine insha Allah panapo majaliwa tutakuja kuzizungumzia baadaye kwamba hili utatuzi wake ni huu, utatuzi wake ni huu biidhnillah. Kwa hiyo leo tunazungumzia sababu za matatizo katika ndoa na migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Leo tutaichukua sababu ambayo inatokana na mwanamume, sababu ambayo ni kuwa na maneno machafu, tabia mbaya na roho mbaya. Jambo hili nalo pia linasababisha migogoro katika ndoa. Mwanamume kuwa na maneno machafu, kuwa na kauli mbaya, kuwa na roho mbaya, kuwa na tabia mbaya. Hii ni sababu ambayo inachafua maisha ya ndoa, ni sababu ambayo inaharibu maisha ya ndoa. Kwa hiyo hali hii kwanza kwa huyu mwanamume wala haina haja ya yeye kuwa hivyo. Yeye mwanamume au kijana huyu ameamua kuoa, ni kwamba tayari tunamuona ni mtu wa busara. Maana mtu anayeamua kuoa ni mtu tunamuona ana tabia nzuri tayari, ni amefanya busara. Kwa hiyo inapotokea sasa anakuwa na tabia kama hizi ndani ya ndoa, tabia mbaya, maneno machafu nini, inakuwa amekosa busara. Inakuwa tunashangaa pia kwamba huyu si mtu wa murwa, si mtu mwenye busara. Na jambo hili la maneno machafu, maneno mabaya, kwa kweli mabinti wanalizungumzia sana kuhusu vijana wanaowaoa. Yaani hivi sasa mabinti weza wakakaa, yani kama vile walivyokaa ule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanawake wale 11 ikawa wanaongea, kila mmoja anamuongelea mumewe, huyu anamsifia mumewe ana tabia hii, huyu anamsifia mumewe ana tabia. Na leo pia hii hali ipo. Vijana wamekuwa na tabia mbaya, kauli mbaya kwa wake zao. Kwa hiyo mabinti wanasema tufanyeje? Na mtu umeshaingia ndani ya ndoa, umeshapata na watoto, mtu anaweza akampa kauli mbaya mkewe kwa neno, kwa kitu kidogo tu, labda amekula shilingi 3,000 tu, mkewe kakala 3,000 tu, basi itafuatiliwa hiyo na maneno mabovu, si ukatafute yako, si yani maneno ya kukatisha tamaa yanauma, yanauma sana. Kwa hiyo hii ni sababu nayo ya kuleta matatizo katika ndoa, kwa sababu ukishaujeruhi moyo wa mwenzako anachukia, moyo ule unakuwa haukupendi tena. Maana kama tunavyojua, judhurul mahabba taqtauha alisaa, mizizi ya mapenzi inakatwa na tabia mbaya. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kijana halina haja, haina haja awe na tabia kama hizo, wala hakuna sababu za mtu kuwa hivyo. Ni jambo ambalo halina maslahi yoyote, ni tabia ambayo haina maslahi yoyote katika ndoa. Na wengine wanajisahau, vijana wanakuwa na tabia mbaya, maneno mabaya, hasa pale anapopendwa sana na yule binti. Hapo inatakiwa mtu ndio mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nimepata binti anayenipenda, basi na wewe umfanyie mambo mazuri. Lakini sasa mtu aona yeye ndio nimeshampata huyu na kashaingia kwenye 18 zangu, basi ni maneno mabovu, maana hawezi kutoka huyu hapa, huyu ashanipenda, kwa lolote nitakalomfanyia hawezi kutoka, atabaki hapa. Hapana, kuna siku atakuja kukujibu, kuna siku atakuja kukuudhi, kwa sababu wewe na wewe una tabia mbaya, mara moja inatoka talaka. Lakini yeye ni mvumiliaji kwa kweli, mabinti wanawavumilia sana vijana, na ukizingatia wengi wa mabinti wamepata angalau taaluma kidogo ya mambo ya ndoa kulikoni vijana. Na ndio maana tunasema wanaume wangekuwa wanaume kweli na wanawake nao wangekuwa wanawake kweli, lakini wanaume leo maal asaf si wanaume kweli. Wanaingia kwenye ndoa hawana elimu ya ndoa. Mabinti wa watu wamefundishwa na bibi zao, mama zao, angalau hata kwa kidogo, hata kidogo, wao wanakuja tena inakuwa ni tabu. Mtu anamchukua binti ya watu katafuta huko mpaka kenda akaona mimi naingia hapa Tandika hapa, huyu mtoto huyu atanifaa, alafu anakuja kuharibika kwake, alafu huyo huyo anakuja kusema kwamba huyu mtoto hana heshima, hana adabu. Aliyemharibu ni nani? Wewe ndio umemharibu, umemchukua kwao ni safi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaleta migogoro katika ndoa. Kwa muhtasari ni kwamba ili mambo yakawe sawa ni kwamba ili jambo acha. Hii ni sababu. Kwa hiyo sababu hii ikiondoka, migogoro haitokuwepo kwenye ndoa. Vijana, jaribuni kuwa na tabia nzuri, kuweni na maneno mazuri, kauli nzuri, roho nzuri. Naam. Wanadhiru ila shakawa zawjati amama almahakim qalla an yakuna sababuha alfadhadha walghildha washidda walunf fi almuamala min alzauji lizauja. Na mtu akiangalia malalamiko mengi ya wanawake kwenye mahakama hizi, kesi nyingi kwenye mahakama zinazohusiana na mambo ya ndoa, ni mara chache sana yani kuonaona mambo mengine zaidi ya kwamba wanaume wanakuwa wana tabia mbaya. Yani pale mtoto nyumbani anapelekwa, yani kama kuna udikteta fulani, mtu analalamikia mambo hayo kwamba huyu hana roho nzuri, huyu anadhalilisha. Haya mambo jamani, vijana, hayafai. Huu umeshamuoa ni mke wako, basi kuwa na tabia nzuri, kaa naye vizuri. Uislamu umepiga vita maneno machafu. Uislamu umepiga vita roho mbaya. Uislamu umepiga vita yani tabia mbaya, maneno ya ufyosi, Wadigo wanasema ni maneno ya jeuri nini, eh? Umepiga vita kwa watu wote, yani wasifanyiwe mambo kama haya, pamoja na mke vile vile, na watu wa nyumbani, watoto nini. Watu wanatakiwa wawe na maneno mazuri, wawe na tabia nzuri namna hii. Wa adabu lislami wa taalimuhu ta'muru birifqi fi lumuri kulliha. Adabu za dini yetu ya Kiislamu, adabu za Kiislamu na mafunzo yake yanatuamrisha sisi tuwe wapole katika mambo yote tunayoyafanya. Tutumie upole, tusitumie mabavu, tusitumie nguvu, tusitumie maneno machafu, tusitumie Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Na ukiangalia kwenye Qur'ani kule Allah anamsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia nzuri. Angalia Muhammad alivyoishi na watu, alivyoishi na wake zake. Hujasikia wake walikuwa ni wengi wale, hujasikia hata siku moja kamkosa kosa kofi mkewe, kamtukana mkewe. Wewe mke mmoja tu, lakini ushampiga mara nyingi, ushamsukuma mara nyingi, ushamuudhi mara nyingi, ushamtukana mara nyingi. Huu si Uislamu. Na ndiyo maana dini yetu inaona mbali sana, dini ya Kiislamu. Ndio maana dini ya Kiislamu inamtaka mwanamume aoe mwanamke mwenye dini na mwanamke aolewe na mwanamume mwenye dini. Maana hawa wacha Mungu tuseme hawa wana tabia nzuri. Idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu fazawijuhu, ucha Mungu ule ucha Mungu. Fadhfar bidhati dini taribat yadak, sio dini ya majuba, sio dini ya kanzu, dini ya moyo. Attaqwa hahuna. Mtu ameisoma dini yake, Uislamu wake ameufahamu, na yale mafunzo yake anayafanyia kazi. Hii ndio dini. Sio mtu amesoma dini ameifahamu, lakini mafunzo yake hayafanyii kazi, itakuwa dini hiyo ni dini feki. Unasoma dini Ili yale mafunzo ya dini uyafanyie kazi, yanakuelekeza kwenye tabia nzuri na nini. Kwa hiyo Uislamu umepiga vita tabia mbaya. Uislamu adabu zake, mafunzo yake yanaamrisha watu kuwa wapole katika kufanya mambo yao. Watahuthu alaihi maa nnas ajmain, unahimiza watu wote wawe na tabia hizo. Wasair, alafu hivi wabikhasa, na unahimiza hasa hasa mtu kuwa na tabia nzuri kwa nani? Maa zauja, kwa mkewe. Wa fil Qur'ani qauluhu ta'ala, katika Qur'ani kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa we Muhammad ni mtu mwenye maneno machafu, ni mtu mwenye tabia mbaya, mwenye moyo mbaya, basi watu wangekukimbia, lakini una tabia nzuri, watu wanakufuata. Kwa hiyo wakuigwa ni huyu katika maisha yetu. Tusiige watu wengine, tutafanikiwa katika mambo yote, na hasa katika nyumba zetu. Wake zetu ni utulivu, tutapata utulivu tukienda nao vizuri bila kwenda nao vibaya. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.